The mighty name of Jesus Christ. Yes. Breakthrough. Yes. Receive it. In the mighty name of Jesus Christ. The mighty name of Jesus Christ. Nisikilize. Nisikilize. Msiogope kupiga hatua kuingia kwenye ndoa kwa sababu ya situation ya uchumi. Kwa sababu naona breakthrough kubwa after marriage. Umeelewa eh? Kwa sababu spirit zinazuia hapa kabla ya ndoa. Lakini after marriage everything will be okay. In Jesus' name. I declare that freedom and breakthrough in Jesus' name.
Kwa majina naitwa Rahmat Fungameza au Mercy, jina langu la ubatizo, na nina miaka 3 kwenye huduma ya Rock Reality of Christ. Niliokoka hapa nikiwa hapa na sasa hivi naendelea na huduma zingine hapa. Na leo mtumishi amenipa neno la unabii na kuni encourage kwamba nisiogope kuingia katika ndoa na kwa sababu ya uchumi. Na kuna roho ambazo zinazuia uchumi kwa kipindi hichi tu, zinaita uzuizi kwenye kuingia kwenye ndoa, lakini ameniambia ameona mlango mkubwa sana uchumi ukifunguka nitakapoingia kwenye ndoa, na ndio hilo neno ambalo amekuwa amelisema siku ya leo.
Amen. Ni nini ambacho kimekuwa kikiendelea kwenye uchumi ambacho mpaka kimekufanya uogope kupiga hiyo hatua?
Kwanza ni yani kuna situation nyingi ambazo zinanisumbua. Unakuta nikitaka kuinvest kile kidogo nilicho nacho, unakuta like kama sijadhulumiwa, nimeibiwa, nimepoteza, na mwisho wa siku nabaki na madeni kwa sababu yani mambo ndo kama hayo, yani hamna uchumi ambao unakaa, hamna kitu ambacho kinakaa, ingawa nafanya kazi lakini sijawahi kula matunda, sijawahi kufurahia. Ni kila siku nataka kujiwekeza, nataka kufanya hivi vitu vinapotea. Kuna kipindi hichi ambacho tunatarajia kuingia kwenye ndoa na mwenzangu pia na yeye anapitia wakati mgumu na mimi napitia wakati mgumu. Kwa hiyo ni kuna ile hali ya sintofahamu like itakuwaje. Yes.
Baada ya neno la kinabii ambalo umepewa leo, unaamini kwamba hivyo vizuizi ambavyo vimekuwa vikizuia havina nafasi tena ya kuwazuia na mtaipiga hiyo hatua na Mungu atakuwa pamoja nanyi?
Mimi ninaamini kwa sababu tangu nimekuja hapa, nimefika katika madhabahu hii ya Reality, kwanza nikiwa sina hata kazi, sina chanzo chochote cha uchumi, na nilikuwa nimemaliza degree na miaka kama 3 au 4 niko nyumbani. Kwa hiyo kupitia madhabahu haya Mungu alinifungua, nikapata kazi, na mpaka sasa hivi ninaendelea vizuri na kazi yangu, na hicho ndo kitu ambacho kinanifanya kwamba kama nilikuwa worse kabla ya kuja hapa, basi naamini ninapoenda kuna mlango mkubwa. Lakini pia neno la kinabii la leo nalishikilia na kuliamini kwa sababu alishawahi kunipa neno la kinabii kuhusiana na huduma nilionayo, na nilikuwa naogopa kupitia kufanya kazi kupitia huduma nilionayo, na aliniombea na mpaka sasa hivi najiona na progress kwenye kazi yangu. Kwa hiyo hili la leo naamini litatimia.
Amen, amen. Hongera sana na tunapenda kushauri uendelee kukaa kwenye uwepo wa Mungu, kuendelea kusoma neno na kufanya maombi ili Mungu aendelee kufanya zaidi kwenye maisha yako, kwenye hilo eneo la mahusiano, lakini pia kwenye eneo la uchumi.
Amina, asante, asante.
Amen. Mungu akubariki sana.
Amina, asante sana.